Hey yo, mambo vipi? Naitwa producer Dupa Sebele Dasox 8 jiko la petroli. Usitishike sana, hayo majina tu. Kama ushawahi kusikia nyimbo ya Rich Mavoko Usizuge, dada Hawa kucheka, zaidi kuserebuka na mengine mengineo. Ukisikia ujue Mnyamwezi hapa nimetisha. Usisahau kuangalia Kaskazini Mix. Usisahau kusubscribe YouTube channel yao ya Kaskazini Mix, nami nimetoka kufanya bonge la kipindi. Kama vipi?
Kuna maproducer ambao tulikuwa tunawajua zamani ambao walikuwa wanafanya vizuri, lakini sasa hivi kama wale maproducer tunaona kama yani kuna kama wameacha hivi, kama wakina Majani, wakina Master J wameamua kuacha vijana sana waende mbele. Hivi kwa upande wako ukijaribu kuangalia, hujawahi kutamani wale wakarudi kwenye game ili mkafanya kazi kwa pamoja, na vile vile pia wale kama maproducer wakubwa, nyie kama maproducer wachanga, nini ambacho mnajifunza kutoka kwao?
Sisi kama mimi binafsi yangu namkubali sana P-Funk. Yaani ni producer ambaye nimemsikia tangu niko mtoto kabisa, sijui hata kupiga kinanda wala sijui hiyo studio inaitwaje. Kwa ni mtu ambaye amekuwa katika mind zangu, hata nilipokuja kuselect nahitaji uproducer, ni mtu ambaye nilikuwa namtazama yeye moja kwa moja. Ukiachilia mbali kina Mika Mwamba, kina Makochali, hao wengine wote, lakini P-Funk ndiye alikuwa mtu ambaye ana run kichwani mwangu muda mwingi. Yaani natamani hata mtu akiniuliza producer kama nani? Mimi nataka niwe kama P-Funk. Kwa hiyo kuna vitu vingi tumejifunza, na unapoingia katika situation kama hii kuna muda unajifikiria da mabraza wakirudi wakifanya wana uwezo wa kufanya, lakini sasa unakuta muda au nao kuna vitu vyao vingi wanavifanya vinawafanya hii sanaa wanaiacha. Kwa hiyo kuna muda natamani yani nimsikie P-Funk ametoa mkono kama alivyoachia na Professor J na Diamond, unapata hope yani unasema P-Funk yupo. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya kama aliweza kuwa mtu ambaye tunaweza nikamtazama kama kioo changu, ni mtu ambaye amefanya makubwa sana. Kwa hiyo naamini hata akiamua kufanya leo anakisanua tu. Ni muda tu yeye labda na mambo mengi au kila mtu ana situation yake ya maisha.
Okay, na.